Dhidi ya Yanga kwamba Yanga walikuwa wamejipanga, Yanga walikuwa tayari kwa ajili ya mechi, walipambana, lakini Ahli walionyesha ule ukubwa wao, lakini mwisho Yanga hawakukubali kwa sababu hata kitendo cha kusawazisha katika dakika zile, ikiwa Yanga imeonekana timu ilikuwa imeisha kabisa, lakini bado wakapambana mwisho kuwa wakasawazisha, manake bado Yanga wako vizuri. Mimi mwanzo nilikuwa nikiamini mechi ya Medeama ingekuwa ni mechi nyepesi zaidi, lakini baada ya kuona Medeama wakiwafunga Belouizdad katika mechi ambayo walionyesha mchezo mzuri sana, ninaamini kabisa kutakuwa kuna ugumu tena. Kwa hiyo naamini ni mechi ambayo Yanga pia wanatakiwa wajipange, na kwa sababu mechi ya kwanza tayari Yanga walipoteza ugenini wakiwa Algeria, ninaamini sasa hivi wanakwenda ugenini wakiwa wamebadilika. Hawatakwenda na ile overconfidence, hawatakwenda wakiamini kwa sababu wao kwenye fainali walishinda na kadhalika. Sasa hivi watakwenda wakienda na ile mwendo wa Champions League hatua ya makundi kwamba timu ni ngumu. Kwa hiyo natarajia kuona mechi ngumu sana, lakini bado nina matumaini na Yanga, na hasa kama watatulia na kujipanga kwenye mchezo huo, lakini niamini haitakuwa mechi nyepesi.
Medeama ana alama 3. Nafikiri mchezo wake wa nyumbani dhidi ya Yanga ndio utamkamilishia alama zake 6, kwa sababu ana safari ya Dar es Salaam hapa ambapo anajua kabisa Afrika kupata matokeo ugenini inakuwa ni ngumu sana. Na upande wa Medeama ambaye yeye amemfunga Belouizdad, yeye anaamini kwa Yanga kwamba kuna alama zake 3.
Unajua huo mfumo wa alama kwamba huyu akija alama tatu tunapata nyumbani, alama tatu lazima, alama tatu atoki mtu, ulikuwa ni mfumo wa wakati ule soka la Afrika halijaendelea. Sasa hivi mambo yamebadilika sana. Ndio maana umeona kwenye grupu la Simba Wydad amefungwa nyumbani. Kwenye grupu hilo hilo sare ametoa Simba hapa nyumbani. Kwenye grupu hilo hilo Jwaneng ametoa sare nyumbani. Mambo yamebadilika kidogo. Hauwezi ukawa una uhakika wa kushinda kwa sababu tu upo nyumbani kwako. Na Medeama wanalijua hilo, lakini wanajua Yanga ni timu ya namna gani kwenye history na records zao, kwa sababu ni msimu uliopita tu wameshinda mechi nyingi ya nyumbani ya ugenini kuliko nafikiri timu nyingine yoyote ushiriki kwenye hatua ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo lazima watakuwa wamejipanga, hata kama wanataka kushinda na kila mmoja angependa ashinde nyumbani kwake, lakini wanajua haitakuwa mechi nyepesi. Kwa hiyo Medeama watataka kuishinda Yanga, lakini Yanga pia halikadhalika watataka kuishinda Medeama. Yanga wamejipanga vipi? Yanga wanataka nini? Na naamini kocha Gamondi atakuwa amekaa kuangalia Medeama. Hakika unajua Yanga ina vijana wengi, timu inakimbia, lakini Medeama pia halikadhalika ina vijana wengi wale wadogo wadogo, lakini nimeona kama wana stamina sana, halafu ni timu ambayo inacheza kwa dakika 90 zote mpira wa mapambano. Kwa hiyo ndio maana nasema naamini itakuwa ni mechi ngumu kwa Yanga, inategemea na wao watakuwa wamejipanga vipi katika mechi hiyo kuhakikisha wanakusanya point. Ukiziangalia mzuri mechi ya Yanga dhidi ya Medeama na mechi ya Wydad dhidi ya Simba ni kama mechi vile ndio za fainali ya kundi kwa timu za Tanzania. Kwa sababu Yanga kama wakikosa point tena katika mechi dhidi ya Medeama, hebu jaribu kuimagine. Wakikosa point pale manake watabakiza michezo mitatu. Ile mitatu itakuwa miwili ya nyumbani, si ndio? Mmoja huu wa nje. Itakuwaje katika hii michezo? Na wageni watakao kuja na wenyewe watakuja katika aina ipi? Kama nimekuambia mpira sasa hivi umebadilika. Kwa hiyo ni kama mechi za fainali kwa timu zetu zote mbili. Kuhakikisha wanainuka lazima wafanye vizuri, hata ikishindikana kabisa basi angalau waondoke na pointi moja ya ugenini, lakini wasipoteze. Kwa hiyo ni kazi kubwa kwa kocha Gamondi, lakini kazi kubwa kwa wachezaji wa Yanga kuhakikisha wanafanya vizuri.
Yanga wanacheza mpira lakini mpira kuingia nyavuni imekuwa kipengele kwa upande wao. Wamefungwa mabao 4 lakini wameshinda bao 1. Hii kwenye mashindano kama haya, nini Yanga wanatakiwa kukifanya?
Kubadilisha ile tone, kama vile unajua ukiwa unasikiliza station, si ndio? Kuna moja unasikiliza kitu fulani na kingine unasikiliza kitu fulani, lakini vyote ni vitu labda vya burudani au vyote ni vitu vya mpira. Yanga walichelewa kubadilisha station, kuamini kwamba wametoka kwenye Confederation Cup na wanakwenda kwenye Champions League. Na ulikuwa ukisikia wanasema tulimpiga fulani ugenini, tutakwenda kumpiga na fulani ugenini. Fulani mliyempiga alikuwa kwenye kombe la shirikisho, fulani mnakwenda kupambana naye kwenye Champions League hatua ya makundi ambao tayari kuna mchujo umefanyika, waliokuja huko sasa ni wababe. Sababu ndio timu ambazo zinatarajiwa kwenda kwenye mtoano. Wamechelewa kubadilisha mpaka wamekwenda kukutana na Belouizdad wakapoteza 3. Bahati mbaya sana nyumbani mechi ilikuwa inafuatia dhidi ya Ahli. Yanga huwezi kuwasema kwamba hawakufanya vizuri kupata sare na Ahli. Ni jambo zuri kwa sababu kupata ile sare halikuwa jambo dogo. Tuliona Ahli jinsi walivyocheza especially kipindi cha pili. Kwa hiyo Yanga wanachotakiwa sasa hivi kuendelea kubadilisha ile tone. Sasa hivi na ndio maana nimekuambia hivyo, wanakwenda kucheza ugenini. Lakini hawataenda tena ugenini na mentality ile waliokwenda nao Algeria kwamba sisi tuliwahi kumfunga fulani kwenye uwanja huu.
Sasa hivi watakwenda wakiwa na ile tahadhari kubwa ya kugenini na mipango sahihi ya kucheza ugenini na wafanye nini dakika kwa dakika. Kwa sababu unajua ukimaliza dakika hizi 45 unataka upange mpango mipya tena dakika 45. Ladha ya uchezaji wa Medeama watakuwa wameiona kwenye TV ikicheza na timu nyingine. Sasa hivi ndio wanakwenda kuiona wakiwa uwanjani. After 45 minutes kama Yanga itamaliza bila kufungwa, alafu itakuwa imefunga bao. Maana yake watajipanga kuhakikisha wanalinda bao lao, kuongeza, alafu mechi inaisha kwa ushindi. Au kama hawajafunga watahakikisha wanafunga bao na kulinda bao lao. Kwa hiyo ni mipango sahihi inatakiwa ifanyike baada ya kuwa wamebadilisha kwamba Champions League ni tofauti na Confederation Cup. Hatua ya makundi ya Champions League ni ngumu sana kulinganisha na ile ya Confederation Cup. Hiki ndio kinaweza kikawaokoa Yanga wakatoka hapo. Kwa mimi ninavyoona mpaka sasa hivi nafikiri watakuwa wameshabadilika. Siamini kama kocha Gamondi atakuwa hajatoka kule mpaka sasa hivi kwa mechi hizi mbili ambazo wamecheza. Na niseme ukweli, Yanga mechi zote mbili za Champions League hatua ya makundi wamecheza na timu kutoka kaskazini. Bingwa Algeria, bingwa Egypt, bingwa Afrika, si ndio? Kwa hiyo zilikuwa ni mechi ngumu sana. Sasa kwa kipimo kile walichokipata, mimi naamini kwa mechi kama Medeama wanatakiwa kuanza kupata matokeo, ingawa kwa nilivyowaona Medeama pia sio timu nyepesi.
Baada ya sare dhidi ya Al Hilal, kelele zilikuwa kwenye striker. Yanga wanataka striker. Kila mmoja anatoka pale, hatuwezi watu wamesema hawezi kupata magoli kutumia viungo, wanahitaji striker. Wengine wanamtaja Chivaviro, wengine wanamtaja striker wa ASEC, kila mmoja anazungumza la kwake. Hii kwako umeiona kwamba Mzize sasa hivi sasa hatoshi, Yanga anatakiwa kuongeza striker mwingine kama mashabiki wanavyoona?
Shida ya mashabiki kidogo na wenyewe ni watu wanakuwa wanabadilika badilika kila baada ya muda mfupi. Wakati fulani kama unakumbuka, baada ya kuanza kwa msimu wa ligi kuu uliwasikia mashabiki wanakuambia Yanga sasa hivi anakufunga yoyote, si ndio? Siku mbili wamebadilika, sasa sisi tunataka striker. Ukiangalia kwa takwimu, Yanga ndio inaongoza kwa kufunga mabao kwenye ligi kuu Tanzania bara, si ndio? Maana yake bado hawaja click kwenye Champions League. Hata ukimleta striker bado naye maana yake atatakiwa kufanya kazi ya ziada kuclick ili kuweza kufanya vizuri. Yanga sasa hivi wanatakiwa kupiga hesabu na timu walionayo kwanza kwenye hatua hii. Baada ya kumaliza mechi hizi sasa ndio wataanza kupiga hesabu kama wanataka striker au hawataki. Lakini sasa hivi striker walionaye nafikiri juzi ndio alitoa pasi ya bao Musonda, si ndio? Kwa hiyo striker ukishindwa kufunga atakiwa isababishe timu ipate bao. Kwa maana yake bado kuna hiyo nafasi ya striker, lakini Yanga iliyopo ina mabao mengi bila kuwa na hiyo striker wanaomtaka wao. Kinachotakiwa sasa hivi waamini wachezaji walionao kwa kipindi hiki, waifanye kazi yao. Itakapofika dirisha dogo ndio Yanga wanaweza wakakaa chini sasa wakasema tumeona 1 2 3 tunahitaji hiki. Na hii kazi haiwezi kuwa ya mashabiki, itakuwa ya kocha Gamondi na benchi lake la ufundi.
Katika mchezo wa Yanga dhidi ya Al Ahly ilitokea vurugu ambayo clip inayotembea ni viti vya uwanja Benjamin Mkapa vikiwa vinang'olewa na mashabiki wa Yanga wakiwa wanawarushia mashabiki wa Al Ahly. Tukimnukuu meneja uwanja anasema kuna kiti chochote ambacho kimeharibika baada ya kupigiwa simu kufanya mahojiano na moja ya redio hapa kwetu. Lakini pia naibu waziri Mwana FA amezungumza, amesema kama itatokea uharibifu wowote anategemea kupata ripoti kutoka kwa meneja uwanja ili waliofanya kile kitendo waweze kulipa fidia. Lakini clip nyingine kwenye mitandao zinaendelea, watu wanatoa clip za mwaka 2016 kwamba Simba mbona walivunja viti, ilikuwa hivi na hivi na hivi. Kwako tuliona kwenye page yako ya Instagram umeshare ile video. Nini neno lako?
Unajua watu wa mpira wengi huwa kama wagonjwa hivi, kwa sababu leo mtu anafanya kosa, anafanya jambo ambalo ni la hovyo kabisa, halafu mtu anasema mbona na nyewe walifanyaje hivyo? Unajua unafikiri wale watoto wanaodekezwa nyumbani mavitinda mimba wale, si ndio? Kwa sababu mchezaji wa Simba mfano labda au wa Yanga anamfanyia foul mbaya mchezaji we, alafu sasa na hii foul haikuwa nzuri, anasema mbona mchezaji ule wenu na yeye alifanyaga hivi. Ukianza kuona kwanza mtu anasema hivyo, unajua unabidi umkague, atakuwa na walakini kidogo kwenye fikra zake, kwa sababu tatizo lililotokea kipindi kile lilishajadiliwa na hatua zikachukuliwa na watu wakaacha ujinga ule wa kuharibu uwanja. Tukio lililotokea sasa hivi hatuhitaji kulifananisha na tukio lililotokea wakati ule, ni kulishughulikia hili la sasa hivi. Yaani maana yake wewe unataka kuniambia kwa sababu wewe ni shabiki wa Yanga Akatokea shabiki mmoja au wawili.